Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Zuchu kutoka Wasafi kumthibitishia mama mzazi wa Diamond Platnumz juu ya hiki ambacho kinaendelea kwamba yeye ndo muhimili kwa sasa wa Wasafi, na hii ni kutokana na kusemekana kwamba Wasafi imebeba mabegani kwa mwanadada Zuchu, na ndio maana Diamond Platnumz bana hawezi kumwachilia Zuchu hata iweje, na hii ni kutokana na hicho ambacho kinaelezwa kwamba endapo kama Zuchu bana ataondoka kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ya Wasafi, basi tusubiri kuona ya kwamba Wasafi itapotea. Na tuliona kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra alimjibu mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa juu ya huu msemo ambao unaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wa kusema kwamba Zuchu amebeba Wasafi na kusema kwamba Zuchu sio muhimili wa Wasafi, endapo kama Zuchu ataondoka Wasafi haitaweza kuteteleka. Lakini Diamond Platnumz anaonyesha kwamba kama vile Zuchu ndo sehemu ambayo ya tegemezi pale Wasafi, na ndio maana kumekuwa na mambo mengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumuonyesha Diamond Platnumz hawezi kumwacha Zuchu hata iweje, na ndio maana kila kinachotokea kwa Zuchu Diamond Platnumz yuko lazima kupiga magoti ili Zuchu arudi Wasafi, kwa maana kwamba waendeleze kusukuma gurudumu la Wasafi, kwa maana kwamba Zuchu ndio tegemezi la Wasafi kwa sasa. Sasa baada ya yote kuenea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kuonesha mama mzazi wa Zuchu kuthibitisha kwamba Zuchu ndio muhimili wa Wasafi, na mama mzazi wa Diamond Platnumz kukanusha kusema kwamba Zuchu sio chochote sio lolote kwa pale Wasafi, endapo kama ataondoka hakutokuwa na chochote kitakachoendelea pale Wasafi, mbadala wake Wasafi itaendelea kuwa bora na itaendelea kuwa imara, kwa sababu kulikuwa kuna wasanii ambao walikuwa pale Wasafi na walivyoondoka tukaona Wasafi kaendelea kuwa bora na imara vile vile. Na tumeona sasa siku ya leo bwana mkubwa Diamond Platnumz anadhihirisha kuonesha kwamba mwanadada Zuchu bana ndo kila kitu pale Wasafi, kumpinga mama yake mzazi. Kwa hiyo kumekuwa na mijadala mingi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kuonesha kwamba bana familia ya Wasafi hivi sasa imekuwa kweli ikiweza kuteka hisia za mashabiki na kuzungumziwa kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kila siku amekuwa ni watu ambao wakija na rumors ambazo kiukweli wakizileta mitandaoni zimekuwa zikitembea sana na watu kuzizungumzia sana, mpaka watu kusema kwamba Diamond Platnumz bana ndo king wa rumors hivi sasa hapa Tanzania, kwa sababu kila atakacholeta kwenye mitandao ya kijamii lazima kizungumzwe bwana. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, tunaona kwamba siku ya leo bwana kumekuwa na video clip pamoja na picha zikisambaa kwa mitandao hiyo ya kijamii zikimuonesha bidada Zuchu akiwa na familia ya Wasafi kwa ujumla, ikiwemo bwana mkubwa Diamond Platnumz, akiwemo ndugu yetu Romy Jones ambaye ni DJ wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, vile vile ni ndugu yake kwa maana kwamba ni brother wake. Lakini tumemwona ndugu yetu Jamal pamoja na timu nzima ya Wasafi kwa maana kwamba Mbosso Khan na baadhi ya wasanii wengine pamoja na watu wa karibu wa bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na mabodyguard wakiwa airport bana wakitimkia huko Zanzibar bana. Za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Zuchu bana amepata deal huko Zanzibar, na yeye pia Zuchu huyo huyo alishaweka wazi siku ya jana kwenye ukurasa wake wa Snapchat, kwa maana kwamba ukurasa rasmi wa mwanadada wa Instagram wa mwanadada Zuchu bana hivi sasa hautumiki kwa sababu amefuta posti zote. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Snapchat ya mwanadada Zuchu bana ameweka wazi kusema kwamba kuna deal ambayo ipo wanaenda kuifanya huko Zanzibar, na deal hiyo ni kwake yeye mwanadada Zuchu. Kwa hiyo timu nzima ya Wasafi inaungana na mwanadada Zuchu bana kwenda kumsupport kwenye hiyo show huko Zanzibar. Kwa hiyo kwa hili ambalo limeonekana kwa maana kwamba mwanadada Zuchu kusambaza hizi picha pamoja na video clip kwa mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba wanatimkia huko Zanzibar, imedhihirishwa wazi ya kwamba mwanadada Zuchu sasa hivi ndio muhimili wa Wasafi, kwa sababu hata Diamond Platnumz bana zile show ambazo kwa anafanya nje ya nchi zimekuwa zikipungua hivi sasa, na tunaona sasa anategemea sana kwa mwanadada Zuchu, na hii ni mara ya pili sasa Zuchu kwenda huko Zanzibar kwenda kufanya show. Tuliona wiki kadhaa zilizopita mwanadada Zuchu bana alienda kufanya show huko Zanzibar bana kwenye ukumbi ambao unaitwa Kendalock huko Zanzibar, ambayo show ilikuwa inaitwa Full Moon Party, ambapo tuliona Diamond Platnumz aliungana na mwanadada Zuchu akienda kufanya show huko Zanzibar, kwa maana kwamba walienda kuchuma pesa kuleta Wasafi. Sasa na leo hii tunaona kwamba wale hawa bwana asubuhi tu wametimkia huko Zanzibar licha ya mwezi mtukufu Ramadhani, kwa maana kwamba kuna deal ambayo inaendelea ya hapo Wasafi, kwa maana kwamba Zuchu ndio amepatiwa hiyo deal, lakini Zuchu kwa sababu ni msanii wa Wasafi, basi imebidi Wasafi wote watimke kwenda kumsupport mwanadada Zuchu huko Zanzibar. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeonekana bwana, dhahiri shahiri ya kwamba watu wamezungumza kusema kwamba hili ni jibu ambalo Zuchu amelijibu kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz kuamini ya kwamba yeye ndio muhimili wa Wasafi, kwa sababu hivi sasa Wasafi amekuwa ni watu ambao wakiteseka sana katika swala zima la kupata show, na hata kama wataachia ngoma zimekuwa haziendi sana. Kwa hiyo anamtegemea mwanadada Zuchu hivi sasa ili kupata hizi show waweze kupata chochote kitu na kuendelea kusukuma gurudumu la Wasafi bwana. Ni kitu ambacho kimetrend sana kuzua mijadala mingi kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mwanadada Zuchu sasa amemthibitisha mama mzazi wa Diamond Platnumz ya kwamba yeye pale Wasafi ndio muhimili, na ndio hiki ambacho kinaendelea hivi sasa cha wao kutimkia huko Zanzibar kwenda kupiga show. Sasa kubwa zaidi ni kwamba linaendelea kuchanganya watu kwa sababu tulisikia kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba bidada Zuchu bana amefungiwa huko Zanzibar kwenda kufanya show, vile vile ngoma zake kutopigwa huko Zanzibar. Sasa imekuwaje siku ya leo ametimkia huko Zanzibar kwenda kufanya show? Kwa maana kwamba mwanadada Zuchu amesamehewa ile adhabu ambayo ilikuwa inaendelea, na kama amesamehewa, mbona kukuwa na taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuthibitisha kwamba mwanadada Zuchu amesamehewa kwenye hii adhabu yake ambayo ilikuwa inamkabili ya huko Zanzibar kuimba matusi jukwaani mpaka kufikia hatua kufungiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo bado linaendelea kuzua mijadala na kuleta mizozo mingi sana, endapo kama ikatokea kwamba Baraza la Sanaa huko Zanzibar bana Basifu kama lilimfungia mwanadada Zuchu afu Zuchu ameenda kufanya show huko Zanzibar, basi linatakiwa Baraza la Sanaa lipigwe sana vita, kwa sababu kwa hiki ambacho kinaendelea huenda ikawa labda inaonyesha kama dharau hivi kutokana na msanii kufungiwa alafu anaenda kuperform show. Ni kitu ambacho kinaendelea kuwachanganya watu wengi sana, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa wangu wa media kwamba mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi amemthibitishia mama mzazi wa Diamond Platnumz ya kwamba yeye ndio muhimili wa Wasafi kwa sasa, na endapo kama ataondoka Wasafi basi Wasafi lazima itapotea, na hii ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kuonesha picha pamoja na video clip ambazo amezivujisha mwenyewe bidada Zuchu bana kwa mtandao wake wa Snapchat kuonesha kwamba wanakwenda huko Zanzibar bana kwenda kufanya show, kwa maana kwamba Wasafi nzima wameungana na mwanadada Zuchu. Angeweza kwenda tu yeye mwenyewe, kwa nini amekwenda na Wasafi nzima? Hiyo inathibitisha kwamba Zuchu hivi sasa ndo kila kitu pale Wasafi, na ndio maana Diamond Platnumz anaendelea kumshikilia sana mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba huenda akawa anaendelea kuipeperusha bendera vizuri ya Wasafi. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Zuchu ndio muhimili wa Wasafi, unahisi kwamba ni kweli au Diamond Platnumz kuna kitu ambacho anakitaka kwa Zuchu, endapo kama kitatimia ataachana mwanadada Zuchu? Na unahisi kwamba hiki ambacho amekionyesha mwanadada Zuchu kumjibu mama mzazi wa Diamond Platnumz juu hiki ambacho kinaendelea, unaona kwamba ni dharau au Zuchu anajitengenezea mazingira ya kuendelea kuwepo pale Wasafi? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope enjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakuomba wewe mpenzi wa Bio Media ni kwamba kama bado hujafanya ifuatayo, ni time yako sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media, kwa maana kwamba ukifanya hivyo itakuwa rahisi kadri tunapokuwa tunapost habari zetu kukufikia wewe mpenzi wa Bio Media kwa wakati sahihi. Kwa hiyo kama utaendelea kupenda kupata mfululizo wa habari zetu, bonyeza neno hilo sasa, lakini vile vile turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kujiweka karibu au kuwa mwanachama wetu, maana kadri tunapost habari zetu itakuwa rahisi sana kufikia wewe mpenzi wa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.